Haleluya, haleluya. Haleluya, mlima wa moto. Jamani, mimi nina furaha ya kuzidi hapa. Maana Yesu ni mwema mno. Yaani Yesu ni mwema sana. Nina dakika mbili tu hizi, lakini nina kiasi pia. Maana hii ndo madhabahu ambayo mimi nimezaliwa hapa. Kwa mara ya pili nimezaliwa hapa.
Yeah.
Na hapa katika hii madhabahu kwa upendeleo, ninavyozidi kukua nikawa ni kijana ambaye anatakiwa kupata mwenzake, nikampata hapa hapa, huyu hapa.
Amen.
Lakini kwa neema kubwa ya Mungu, Mungu siku zote Mungu anataka tuongezeke. Tukawa na mwenzangu huyu hapa, sio kwa muda mwingi wa kulaumu hapana, ila kwa muda mwingi wa subira tukampata.
Ndio.
Aisee, mrembo huyu mtoto kama mamake.
Amen.
Neema ya Mungu akatuongeza. Maana ni Mungu wetu wa kuongeza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru sana bishop wetu, tunashukuru wachungaji wote, tunashukuru sana viongozi wa vijana na vijana wenzetu wote, wazee wa kanisa na waumini wote na wanandoa wote.
Yeah.
Maana kuna wanandoa nao wana hamu sana ya kuja hapa wakatamka kama haya na wakapata mtu kama huyu. Lakini nawaambia wanandoa msivunjike moyo. Maana kuna kipindi bishop anakuwa anaita hapa anakwambia wanandoa wanaohitaji watoto waje hapa.
Yeah.
Kuna wengine wanaona kama tumekuja sana lakini bado hatujapata. Usimkatie Yesu tamaa hata siku moja. Mimi kuna siku mke wangu hakuwepo hapa lakini mimi nilikuja mimi. Anaposema pokea mtoto nikapokea kwenye tumbo langu mimi. Lakini hatimaye huyu hapa tumeshapata. Kumbe nilipokea kweli. Jamani, aongee na mwenzangu maana hapa naona huku MC anakwambia imebaki sekunde moja imeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu. Amenipa mtoto mzuri. Namshukuru sana, namshukuru sana.
Jamani, mke wangu ana furaha ya kupitiliza. Alisubiri sana lakini Mungu kampa. Mtoto wetu namtambulisha mtoto wetu. Hatukumtambulisha jina jamani, msije mkaanza kusema mama nani au baba nani. Mimi ninaitwa Baba Praise. Baba Praise. Mtoto wetu tumempa hili jina la Praise kwa sababu tumeona wachungaji wetu kwanza wote ni waimbaji. Kuanzia bishop wetu ni muimbaji. Yaani najua kabisa hata mheshimiwa Jaji Mgeta atakuwa muimbaji.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mtoto huyo hapa ingewezekana tungemwacha madhabahuni hapa hapa kwa kuhani kama Samueli alivyokuwa ameachwa, lakini atatupa ofa bishop tuende naye tu. Amen, amen.